Hiyo jina lingine tutataja mpaka akianza kudaka. Ila sasa mtayubu.
Nimeona mazoezini kwao pale wanaanza kuonyesha mwamba na daka bana, anapaa hewani, anapaua, yani mwamba anatungua minazi kweli kweli, yani pigwa mipira ya juu, mwamba anapenda sana kupigiwa mipira ya juu, Umfungi ya chini umfungi, yani ana macho hadi kwenye magoti, ana macho hadi miguuni.
Anapaua. Ndio naipenda mipira ya juu. Mipira ya chini. Ya chini. Sasa unamfungaje? Sasa unamfungaje?
Wewe utamfungaje? Yani unamfunga iliweje? Na anapenda zile 1v1.
Ndio na enjoy.
Zile 1v1.
Kombora za Azizi anaziweza.
Anamtaka leo kesho. Kwanza juzi alivyofika kambini naambiwa akalia sana.
Kwa nini?
Akauliza, hivi msimu uliopita Simba mliruhusu magoli mangapi? Akaambiwa magoli mlioruhusu ni 10 na ngapi?
Kuna sita.
17. Jamaa lia sana.
Kwa nini?
Lia mno.
Mengi au?
Mbona magoli mengi hivi mmeruhusu?
Sio kwa mamelia machache.
Mengi mno nasema mmeruhusu magoli mengi.
Itakuwa kwa maana Simba wazembe.
Wazembe mno. Wameruhusu magoli mengi.
Kwa hiyo yeye kamuaje?
Kalia, wewe ushafahamu Mwarabu analiaje Kiarabu? Utajua mwenyewe. Kalia mno. Kwa hiyo ameambiwa sasa jiandae uanze kudaka. Na mazoezi aliyokuwa anapewa before alikuwa anapewa mazoezi yake special na kocha, na yule kocha anaitwa Kadena, Dani Kadena.
Kadena. Daniel.
Na Dani Kadena kwenye tathmini yake anasema ni goalkeeper ambaye ana kila kitu uwanjani, kwa sababu ni sweeper goalkeeper, goalkeeper ambaye anatumia miguu yake ipasavyo.
Kwa inabidi acheze.
Anaweza akapiga long range pass na ikafika, na ana uwezo wa kuhakikisha timu inakuwa juu muda wote, yani kwa eneo la upinzani.
Ndio.
Anaongea sana pia na safu yake ya ulinzi. You understand? Makosa yakifanyika mwamba yuko vizuri. Lakini kingine yuko vizuri kwenye footwork yake, hapotezi pass. Alafu kingine height yake inambeba. Mwamba ana futi 6 yule point something. Mipira ya kona jamaa anachukua tu kwenye kichwa chako, utarukaje? Kwa hiyo bwana Simba amelamba dume actually.